Jina langu naitwa Caroline Nombo, ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo tumekutana hapa White Sands, Dar es Salaam, tukiwa na wadau wa elimu mbalimbali chini ya uratibu wa MasterCard Foundation ambao wamekuwa wanasapoti shughuli za elimu katika nchi mbalimbali duniani, lakini pia katika nchi za Kiafrika kama vile Ghana, Rwanda na hata Kenya. Wamekuwa wanasapoti shughuli mbalimbali, lakini specifically MasterCard Foundation wamekuwa wanasapoti program ya kuwezesha walimu, Leaders in Education, kuhakikisha kwamba wana weledi na mahiri zinazotakiwa ili kutoa matokeo mazuri ya ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo sasa MasterCard Foundation walitualika serikali kushiriki katika majadiliano ambayo yataenda kuonyesha mahitaji ya walimu katika kutoa elimu Tanzania yako namna gani. Hii ni kwa sababu MasterCard Foundation wanafikiria kutanua shughuli zao na kuanzisha shughuli hizo katika nchi yetu ya Tanzania. Napenda niwakumbushe kwamba nchi yetu imeidhinisha sera mpya ya elimu na mafunzo, lakini pia ina mitaala iliyoboreshwa. Ili kuwe na mafanikio makubwa katika mitaala hii iliyoboreshwa, ni muhimu sana tuwe na walimu ambao ndio kitovu cha maarifa kwa wanafunzi, walimu ambao wana weledi, wana mahiri, wana mitizamo chanya ili kuweza kumfundisha mwanafunzi kuwa raia na Mtanzania bora. Kwa hiyo sasa hawa wenzetu wa MasterCard Foundation wana support hiyo kada ya ualimu ili kuweza kujenga walimu ambao wanaweza kutoa mwanafunzi aliye bora. Kwa hiyo leo tumekutana na wadau mbalimbali kujadiliana tu katika hali ya Tanzania, mahitaji ni yepi, changamoto ni zipi, je, kuna fursa gani za ushirikiano? Kwa hiyo leo ni majadiliano tu yanaendelea hapa, pia kwa sababu kuna nchi nyingine zimealikwa, pia tunaweza tukapata uzoefu wa hizo nchi nyingine na kuona nini kimefanyika katika nchi hiyo na vile vile kujifunza sasa hapa Tanzania tunaweza tukafanya kitu gani. Kama mnavyokumbuka, wiki iliyopita tu serikali ilizindua mpango mkubwa sana wa kuimarisha kada ya ualimu. Sasa hawa MasterCard Foundation pia wanakuja kuwekeza zaidi na kushirikiana na serikali kuwekeza kwenye kada ya walimu. Kama nilivyosema awali, tunajua hakuna Mtanzania bora ambaye ataelimika bila kuwepo na mwalimu bora. Kwa hiyo programu zote ambazo serikali inafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama MasterCard Foundation zinalenga kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu aliye bora ili wasaidie kuboresha matokeo ya ujifunzaji na ufundishaji.